Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jumatatu nyingine ya Juni 10 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Langu jina ni Aureus Mtoe, karibu. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU leo imewataja askari polisi wawili na mtumishi mmoja wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA waliohusika na ukamataji pamoja na uzuiaji wa mizigo ya mfanyabiashara Ramadhani Ntunzwe. TAKUKURU imewataja watumishi hao kuwa ni Charity Ngalawa ambaye ni mwajiriwa wa TRA makao makuu, askari polisi Simon Sungu pamoja na askari polisi Ramadhani Weza, wote wakitokea kituo cha polisi Oysterbay jijini Dar es Salaam. Taarifa iliyotolewa na mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Athumani Diwani imesema watumishi hao wanatuhumiwa kwa kosa la kuomba rushwa ya shilingi milioni 2 kutoka kwa mfanyabiashara huyo kinyume cha kifungu cha 15 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha imewakuta na makosa yote matano Innocent Mushi ambaye ni mkurugenzi wa shule ya Lucky Vincent na makamu mkuu wa shule hiyo Longino Vicent. Hukumu ya kesi hiyo inayowakabili Mushi na Vincent inatokana na ajali iliyotokea Mei 6 mwaka 2017 na kuangamiza wanafunzi 32, walimu wawili na dereva mmoja, ilisomwa leo na hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama Nico Mwakatobe. Hakimu Mwakatobe amesema mshtakiwa wa kwanza ambaye ni Mushi atatakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 1.5. Akishindwa atatumikia kifungo cha miaka 4 na miezi 6 gerezani, na mshtakiwa wa pili Vincent anatakiwa kulipa faini ya shilingi 500,000, akishindwa atatumikia jela kwa mwaka mmoja. Ajali hiyo ilitokea Mei 6 mwaka 2017 katika eneo la Rotia wakati wanafunzi wa shule hiyo wakitoka Arusha majira ya saa 12 asubuhi kwenda wilaya ya Karatu katika mitihani ya ujirani mwema katika shule ya Tumaini Academy. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imesema tangu usafiri wa bodaboda kuruhusiwa kubeba abiria, Serikali ya Tanzania imekuwa ikiingia gharama kubwa kutibu wagonjwa wa ajali huku asilimia kubwa wakitibiwa kwa fedha za umma. Hayo yameelezwa na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu alipokuwa akipokea miguu ya bandia 600 kwa ajili ya watu wenye ulemavu iliyotolewa na taasisi ya BMVSS kutoka nchini India.
Sababu ya kwanza ni masuala ya ajali na ajali za barabarani, na hasa baada pia ya kuanzisha huu utaratibu wa bodaboda kubeba abiria, kwa kiasi fulani pia umechangia sana ajali za barabarani na hivyo kuwafanya Watanzania kuingia kwenye ulemavu. Tulikuwa tu tunaangalia Moi kabla ya 2014, hata ukienda tu nikipita katika hospitali za wilaya na hospitali za rufaa za mikoa, unaona mzigo mkubwa wa wagonjwa wa ajali za barabarani ambao unaielemea sekta ya afya. Kwa hiyo hata Moi nimeeleza pale, walikuwa wanapokea wagonjwa wa ajali 200 mpaka 300, sasa hivi wanapokea wagonjwa wa ajali za barabarani takribani 500 mpaka 600. Na mimi nimeshaongea na waziri wa mambo ya ndani, lakini nadhani nataka kupeleka mswada kuweka ni lazima kwa kila mtu anayeendesha bodaboda kuwa na bima ya afya.
Na tuhitimishe matukio kwa kupata habari za michezo ambapo nyota wa Ureno Cristiano Ronaldo anazidi kumweka kikangoni mwenzake wa Argentina Lionel Messi baada ya Ureno kutoa taji la mashindano ya UEFA Nations League jana usiku. Bao la dakika ya 60 la winga wa Valencia Goncalo lilitosha kuipa taji Ureno mbele ya Uholanzi ambayo awali ilikuwa ikipewa nafasi kubwa ya kutoa ubingwa huo kutokana na kiwango bora ambacho imekionyesha kwenye mashindano hayo. Ureno imetoa taji hilo tano kabla ya kuanza kwa mashindano ya Copa America ambayo Messi atakuwepo kwenye kikosi cha Argentina Kujaribu kumaliza mkosi wa kushindwa kutoa taji lolote kubwa akiwa na kikosi cha timu ya taifa ya Argentina. Vita ya ushindani baina ya wawili hao ambayo ilianza kwenye mafanikio yao katika ngazi ya klabu imekuwa kubwa kiasi cha kuhamia kwenye timu za taifa ambako wamekuwa wakitazamwa kama wakombozi na kubeba lawama pindi zinapofanya vibaya. Mtazamaji, kwa habari hizo za michezo na burudani tunakuwa tumehitimisha matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kuzipata habari hizi zitafute katika magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Ukitembelea mitandao yake ya kijamii na tovuti za magazeti hayo utapata mwendelezo wa yale yanayojiri ndani na nje ya nchi kila wakati. Hadi wakati mwingine, jioni njema.
Subscribe MCL Digital.